Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kiraka Online TV? Karibu kwenye Kiraka Online TV, tuendelee kujuzana update za kimichezo, lakini pia kupitia Kiraka Online TV utapata taarifa mbalimbali. Na siku ya leo, tangu siku ya jana, tumeona taarifa za Feisal Mtoto kujiunga na klabu ya Simba. Mwanzo tuliona taarifa kwamba Simba wanania kumsajili Feisal Mtoto, na kitito alichokiweka mezani kwa awali ilikuwa sign fee milioni 600, lakini taarifa baadaye klabu ya Kaizer Chiefs nao waliweka USA dola 300,000 na Yanga wakaingilia dili kati wakaweka milioni 750. Kwa maana hiyo Yanga walionyesha nia ya kuendelea kumuhitaji Feisal Mtoto. Klabu ya Simba kupitia uongozi wake Mohamed Dewji siku ya jana waliweka milioni 800 mezani, lakini pia ikiwa ni sign fee. Ofa ya Feisal kwenda Simba ilichakatwa kwa namna moja nyingine. Kwa maana hiyo atapewa nyumba, lakini pia Simba waliweka kipengele kwamba endapo atakubali kujiunga na klabu ya Simba mshahara wake utakuwa milioni 50. Kwa maana hiyo atakuwa mchezaji anayelipwa ghali sana kwa hapa Tanzania. Lakini pia endapo akifunga assist, akitoa assist, lakini akifunga goli pia kuna kiasi chake. Na kumbuka kwamba pia kwa taarifa za mwanzo ni kwamba endapo klabu ya Azam watamuuza Feisal Mtoto, basi dau litaenda kuna namna Yanga wanaweza kafanikiwa kupitia dau hilo endapo Feisal Mtoto atajiunga na klabu ya Simba. Kwa maana hiyo Azam akimuuza Feisal Mtoto kuna kipengele cha kumlipa Yanga bilioni 1. Nipo na ball dancer fundi William Bando atatujuza kwa taarifa zaidi. Yeye analionaje hili dili? Je, litafanikiwa? Ikumbuke kwamba pia Feisal Mtoto ana nafasi ya kujiunga na Azam, kwa maana hiyo kuongeza mkataba, lakini pia Yanga wameweka kitita mezani, Simba nao wameibuka upya kupitia Tajiri Mo. Na siku ya jana weekend hii kulikuwa kuna taarifa kwamba Mohamed Dewji amekutana na uongozi wa Azam, lakini vile vile watu wa karibu wa Feisal. Nipo na William Bando atujuze kwa uchache, yeye kwa mtizamo wake anachukuliaje hili dili?
Kwa upande wangu nikilizungumzia Feisal kwenda Simba, cha kwanza ni kwa mchezaji mwenyewe, ni malengo yapi ambayo yeye kama mchezaji anatamani kuyafikia. Na ukimzungumzia Feisal ni moja kati ya vipaji ambavyo Tanzania imebarikiwa. Na hata kocha aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Amonike aliwahi pia kumzungumzia Feisal Salum Feitoto kwamba ni moja kati ya talent kubwa sana katika ardhi ya Tanzania. Lakini kwa sasa hivi tetesi ambazo anahusishwa nazo Feisal zinajaribu kuelezea ubora ambao yuko nao Feisal hivi sasa. Ni vilabu ambavyo ni vikubwa, Simba, Yanga, Kaizer Chiefs ni vilabu ambavyo ni vikubwa kwa sasa barani Afrika na vinafanya vizuri. Kwa hiyo inabaki kwa mchezaji mwenyewe na management wake namna gani ambavyo yeye anatamani kufika. Na ukijaribu kutazama Simba sasa hivi inafanya vizuri kimataifa, wapo shirikisho finali, na pengine Feisal ataonekana zaidi kama atakwenda Simba. Lakini ukijaribu kutazama pale Simba, nafasi ambayo Feisal anakwenda kucheza ni nafasi ambayo imeshaini watu kwelikweli. Ni na watu kina Jean Charles Ahoua wako pale, kina Elie Mpanzu ni moja kati ya wachezaji ambao pia anaweza kucheza nafasi ile. Kwa hiyo nafikiri kwa Feisal kama anatazama maslahi zaidi, ni nafasi yake kwenda Simba, lakini nafasi pengine anaweza kupambana namba pale Simba akamweka mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye sasa hivi ndio top scorer wa Simba kwa ubora wake mkubwa alionao mpaka hivi sasa, na amekuwa ni chaguo la kwanza la Fadlu Davids. Pengine tukashuhudia kwa nguvu ya fedha ambayo ako nayo Simba, milioni 800 ambayo ameiweka signing on fees, lakini pia mshahara milioni 50 kwa mwezi, pengine ukamvuta pale unyamani. Lakini wananchi nao pia wanajaribu kuvuta kwa upande wao. Aziz Ki inasemekana huenda akaondoka mwishoni mwa msimu, kwa hiyo anajaribu kuchukua nafasi yake pale Yanga. Kwa hiyo tusubiri mwishoni, mwenye kisu kikali ndo atakayekula nyama.
Lakini kwa taarifa ni kwamba kuna mchakato kwamba mwanzo Feisal alivyokuwa Yanga, kuna namna kwamba uongozi wa Yanga pamoja na Feisal pamoja na mama yake mzazi Feisal, kuna namna kwamba ilitokea itilafu. Je, kwa mtizamo wako unaona kwamba ile kauli ya mama yake Feisal ataruhusu mwanae kurudi Yanga?
Nafikiri kila kitu kinawezekana. Hakuna mtu ambaye akosei kwenye sehemu yoyote aliyopo. Kuna watu wanakosea makubwa sana na baadaye wanapatana, wanakaa pamoja. Na Feisal pia alishawahi kuzungumza na waandishi wa habari kwamba anazungumza na Engineer Hersi Said. Kumbuke kabla hajaondoka Young Africans, mshike mshike ambao ilikuwepo pale Young Africans wakati anahusishwa kwenda Azam FC, kauli ambazo Engineer Hersi Said alizitoa kwa mama yake na Feisal ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanaamini kwamba huenda vikachangia Feisal kutokwenda pale Jangwani. Lakini kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Mmoja akifanya Kosa basi mwingine anaweza akajishusha kuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea, mambo akaenda. Lakini kwa Feisal ni moja kati ya talenti kubwa, pengine akikosea stage moja pengine tukashuhudia kiwango chake kikiporomoka kwa uchaguzi wake ambao atakaofanya. Lakini na imani mchezaji ambaye ana management ambayo ina watu ambao ni makini, ambao wanaweza kufanya kazi hii na akapata sehemu ambayo ni sahihi zaidi ya kuweza kufanya kuendeleza kipaji chake ambacho alichonacho hivi sasa, akiwa na Azam FC assist ndo top assist kwenye ligi kuu Tanzania bara. Vilabu vingi vinamtolea macho, lakini kuhusu kauli ya mama yake, kuhusu mama yake kwamba huenda akashikilia bomba kwamba senda Young Africans, hatuwezi tukajua, huenda ikawa ni kizingiti cha Young Africans kuweza kumpata Feisal, lakini mambo yanaweza kazungumzika na yakafikia tamati. Feisal pengine akaenda Simba ama akaenda Yanga ama akaenda Kaizer Chiefs ambako alishawahi kufanya kazi na kocha Profesa Nabi wakati yuko Young Africans, anajua ubora wake, kwenda kuongeza nguvu pale Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini.
Bwana ni William Bando, Boldansa Fundi, tumekuwa naye kwenye wasaa mzuri wa Kiraka Online TV akitupa update kuhusiana pia na Feisal Mtoto, na nikujuze kwamba nyota huyu anakipiga Chamazi Fei bado hajaonyesha nia ya kusign Simba wala Yanga, na hata hajaonyesha nia ya kuendelea kuongeza mkataba wake na klabu yake Azam. Na endapo Feisal atakubali kuuzwa kwenda Simba, basi Yanga atanufaika kwa shilingi bilioni 1 kutoka Azam kama sehemu ya makubaliano yaliyowekwa. Nini maoni yako? Endelea kufuatilia Kiraka Online TV. Kikubwa zaidi hakikisha kwamba umesubscribe, umecomment, umeshare, umelike na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya more update mbalimbali kuhusiana pia na tetesi za usajili. Wapi unamuona Feisal? Akienda Kaizer, akienda Simba ama akibakia Azam ama akirejea pale Jangwani? Tutaendelea kujuzana kupitia Kiraka Online TV.